Hawa tusali nyuma yao.
Ndio.
Na mtu akwambia Qur'anu makhluq, sio maneno wa Allah, tusali nyuma yake, maana bid'a yao bid'a kufria.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani fillah, popote pale mnaponitizama ulimwenguni, kuna klipu moja ambayo kwamba nimeipata ya bwana mmoja anaitwa Abdul Qadir Al-Ahdali. Ndani ya klipu kama hiyo aliulizwa suali la kuswali nyuma ya mtu wa bid'a. Katika kujibu kwake akasema ya kwamba kuna bid'a sampuli nyingi, akaeleza kuna bid'a idhafia, kuna kadha kadha, lakini kifungu ninachokitaka ni pale aliposema kwamba kuna bid'a ambayo kwamba ni kufria, kuna bid'a ya ukafiri. Akataja sampuli ya kwanza ambayo kwamba sitaki kuizungumzia kwa sababu suala hilo tayari tushalizungumzia katika vikao vingi sana vilivyopita, na ikihitajika insha Allahu taala tuweza tena kuyazungumza katika munasaba mwingine. Lakini suala ninalotaka kulizungumzia ni pale aliposema kwamba katika watu ambao kwamba wanaokufurishwa kwa bid'a yao ni watu ambao kwamba wanaosema kwamba Qur'ani ni makhluq. Ikhwani fillah, ayuha nnas, ayuha almu'minun, ayuha alaqilun, Qur'ani ndugu zangu, raya ambayo kwamba ni ya sawa ni kwamba Qur'ani ni makhluq, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika Al-Qur'ani Al-Karim, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, hawajii wao ukumbusho kutoka kwa Mola wao, muhdathin, ulozushwa, yani haukuwako. Na bila shaka wala raib, dhikri iliyokusudiwa hapa ni Al-Qur'anul Karim. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe aeleza kwamba Al-Qur'anul Karim ni dhikrun muhdathun, ni ukumbusho ambao kwamba uliozushwa. Maana yake haukuwako kisha ukafanya nini? Ukakuwako. Maana yake hii ni dalili tosha ya kwamba Al-Qur'anul Karim ni makhluq, sio sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kama wanavyodai. Lakini ushahidi mwingine katika Al-Qur'an Al-Karim ni pale Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Hiki ni kitabu ambacho kwamba tumekuteremshia, ambacho kwamba ni mubarakun, kina baraka, kimebarikiwa. Manake ni kitu hiki, ni kiumbe hiki kimebarikiwa. Lakini dalili pia kuonyesha kwamba Al-Qur'an ni makhluq ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim amesema kwamba akitaka aweza kuiondosha hii ni Qur'an. Katika Surati Al-Isra, katika Suratul Isra aya 86, Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala yasema wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilaik. Hiyo ni Al-Isra 86. Wala in shi'na, na lau tukitaka, lanadhhabanna billadhi awhayna ilaik, twaweza kukiondosha kabisa hicho kitu ambacho kwamba tume kuteremshia hicho tulichokufunulia ambacho kwamba ni Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwamba kitu ambacho kwamba kilichopatishwa na ambacho kwamba chaweza kuondoshwa, maana yake hiyo ni kiumbe, ni kitu ambacho kwamba kimeumbwa. Lakini Al-Qur'an Al-Karim ina bidaya, ina mwanzo wake. Tukavisane, hata wao pia ambao kwamba wanaosema kwamba Qur'an sio makhluq wanakubali hilo, na imeteremshwa katika Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, maana yake ndio mwanzo huwa kuteremshwa Al-Qur'an Al-Karim.
Lakini pia sote tukubaliana ya kwamba Al-Qur'anul Karim kabla haijateremshwa na Jibril alayhi salam kuteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa katika Al-Lawhul Mahfudh, na Al-Lawhul Mahfudh sote tufahamu kwamba ni makhluq. Kwa hivyo sasa ukisema kwamba Al-Qur'an Al-Karim ni sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufahamu ni kadima, ni za tangu, hazina mwanzo. Qur'ani ina mwanzo. Sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala haziwezi kuwa ndani ya kiumbe. Hiyo itakuwa ni i'tiqadi mbovu kabisa, aqida ya al-hulul. Kwa hivyo al-arsh, afwan, al-lawh al-mahfuz ambayo kwamba ndiyo ndani yake ilikuwa ndani yake Qur'ani kabla haijateremshwa. Al-lawh al-mahfuz ni nini? Ni makhluq na ina bidaya. Sasa itakuwaje kitu ambacho kwamba kiko ndani yake kikawa ni kadima na hakina bidaya? Na itakuwaje Lawhul Mahfudh ambayo kwamba ni kiumbe ndani yake kukawa na sifa ya Mwenyezi Mungu? Lakini pia Al-Qur'an Al-Karim, Mola Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwamba iko ndani ya vifua vya watu ambao kwamba waliopewa ilmu. Manake ni kitu ambacho kwamba chahifadhika ndani ya kifua. Sasa itakuwaje hii ni sifa mahsusi ya Mwenyezi Mungu alafu ikawa ndani ya kiumbe tena ikaingia? Manake hiyo ni hiyo yote ni mambo ambayo kwamba yapelekea katika akida chafu kabisa, bali hiyo nafsu yani hiyo kauli ya kusema Qur'ani sio makhluq, ni sifa ya Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho kwamba ni i'tiqadi mbovu. Lakini akasema huyu Abdul Qadir Al-Ahdali ndani ya klipu yake ile kwamba hawa wasema Qur'an ni makhluq, sio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, hakuna Muislamu yoyote anayesema kwamba Qur'ani sio maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni urongo, kadhab. Hakuna Muislamu anayesema hivyo, bali Waislamu tunaosema kwamba Qur'ani ni makhluq, tusema Qur'ani ni makhluq, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ni athar ya kusifika Mwenyezi Mungu na sifatul kalam. Sio kwamba ni Mwenyezi Mungu amezungumza hivi kama mnavyodai nyinyi mujassima, la, hatusemi hivyo. Kwa hivyo hakuna Muislamu anasema Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama si maneno ya Mwenyezi Mungu itakuwa maneno nani? Lakini sisi tunasema Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwa maana ni athari ya kusifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifatul kalam. Kwa hivyo hakuna dalili yoyote ndani ya Al-Qur'an Al-Karim wala katika As-Sunnah Al-Mutahhara ambayo kwamba yasema Al-Qur'an Al-Karim sio makhluq. Hakuna dalili yoyote katika Al-Qur'an na katika As-Sunna ambayo kwamba dalili yote sahihi katika hadithi sahihi, Qur'ani hakuna sahihi na dhaif. Hakuna dalili yote katika Al-Qur'an na hakuna dalili yote katika As-Sunnah Al-Mutahhara ambayo kwamba as-sahiha ambayo kwamba yasema Al-Qur'an Al-Karim sio makhluq. Na kama ipo naiomba, naisubiri. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo kusema kwamba mwenye kusema Al-Qur'an Al-Karim ni makhluq huyo ni kafiri, ni maneno ambayo kwamba si sawa. Bali ukiangalia hasa sifatul kufri baina ambaye kwamba anasema Qur'an ni makhluq na baina anayesema Qur'ani si makhluq, utaona kabisa sifatul kufri iko huku kwa huyo ambaye kwamba asema kwamba Al-Qur'ani sio makhluq. Hili ni la kwanza. Lakini lingine, je, ni kweli ya kwamba wanaosema Qur'ani ni makhluq ni baadhi peke yake au ni Mu'tazila peke yake kama wanavyodhani wingi katika awamu? Si sawa, bali wako ulamai katika Ahlu Sunnah wal Jamaa ambao kwamba wasema Al-Qur'an al-makhluq, bali hiyo ndo rai ya ulamai wingi katika Ahlu Sunnah wal Jamaa. Sisemi ya kwamba Ahlu Sunnah wal Jamaa wote wasema Qur'ani ni makhluq, wako ambao kwamba wasema Qur'ani sio makhluq kama kina Abul Hasan al-Ash'ari na Al-Qadhi Abu Bakar al-Baqillani na waliofuata mrengo huu. Lakini hawa hawana dalili yote, ni kama wengine tu hujisemea tu, wao hujisemea tu. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba wako ulama mathalan kabla hata ya Abul Hasan al-Ash'ari katika Ahlus Sunnah wal Jamaa ambao kwamba walisema Qur'ani ni makhluq. Miongoni mwao ni al-Imam al-Bukhari, ni al-Imam Muslim, ni al-Imam Saaduddin Taftazani, ni al-Imam al-Bajuri, ni Imam al-Haramaini, ni al-Imam ad-Dusuqi, Ni Alimamu Al-Husaini Al-Karabisi. Hao wote ni ulamai ambao kwamba katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hao ni wachache tu niliotaja, ni kwa sababu ni vigogo zaidi, lakini hao ni wachache tu katika ulamai wa Ahlus Sunnah wal Jamaa ambao kwamba waliosema Al-Qur'ani ni makhluq. Alimamu Al-Bukhari mkafiri, Alimamu Muslim naye mkafiri, Imamu Al-Haramain mwalimu wake Alimamu Al-Ghazali, na kabla ya hao Alimamu Al-Husaini Al-Karabisi mwanafunzi Imam Shafi, Alimamu Dusuqi, Alimam Saaduddin Taftazani wakadha wakadha, ulamai wingi. Na hapa nitataja suala moja tu la kuthibitisha kwamba Alimamu Al-Bukhari alikuwa asema kwamba Al-Quran ni makhluq. Asema Alimamu Ibn Abi Hatim katika kitabu chake Al-Jarh wa Ta'dil, mjalladi wa 7 ukurasa 191, katika tarjama ya Bukhari asema Abu Hatim Ar-Razi ya kwamba huyu yeye Abu Zur'a na nani huyu Muhammad bin Yahya Adh-Dhuhli waliacha hadithi yake, hadithi za Bukhari, waliacha kupokea hadithi za Bukhari wakati Bukhari alipodhihirisha ya kwamba lafdhuhu bilquran makhluq, ya kwamba Qur'ani ni kiumbe. Toka vizuri sana. Qala Ibn Abi Hatim ar-Razi fi kitabihi al-Jarh wa at-Ta'dil fi tarjamati al-Bukhari anna Aba Hatim wa Aba Zur'a taraka hadithahu indama kataba ilayhima Muhammad ibn Yahya an-Naisaburi annahu adhhara indahum anna lafdhahu bilquran makhluq. Ibn Abi Hatim asema ya kwamba babake Abu Hatim na Abu Zur'a ar-Razi waliacha kupokea hadithi za Bukhari wakati Muhammad bin Yahya an-Naisaburi, Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli huyo alipoandikia kwamba huku Bukhari kashaanza kusema kwamba Qur'ani ni makhluqu, waliacha kupokea hadithi zake. Taban hapa haki ilikuwa na Bukhari, haikuwa na Abu Hatim wala Abu Zur'a ar-Razi. Hapa haki ilikuwa na al-Imam al-Bukhari. Haya ni machache tu ambayo kwamba niliopenda kuyataja kwa sababu taban leo nimeamka siku uzuri, lakini wa illa ni buhuthi ambazo kwamba tuko nazo ndefu, na biidhnillahi taala tukipata wasaa mwingine tutaeleza kwa upana zaidi. Yani huna namna ya kusema Qur'ani sio makhluq, Qur'ani ni makhluq, na hiyo ndiyo kauli ya ulamai wingi katika uqalai ulama na katika muhadithina na fuqaha wa kadha. Ama qadhiya ya Ahmad bin Hanbal na mihna kadha wa kadha, Sheikh hani umurun siyasiya la taila tahtaha, sio kaletea masala ya qadhiya ya Ahmad bin Hanbal, sijui alifungwa, sijui akatiwa viboko, sijui vitu gani. Sheikh hani qadhaya siyasia na ni taasub ambayo kwamba haina maana kabisa ambayo kwamba alifanya Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo masala ya Ahmad bin Hanbal yani janabahu sawab, hakuwa katika usawa. Watu ambao kwamba walikuwa katika usawa ni hawa kina alimamu al-Bukhari, kina alimamu Muslim radhiyallahu ta'ala anhum wardahum, kina alimamu al-Husaini al-Karabisi, kina alimamu ad-Dusuqi, Saaduddin Taftazani, pia mutaakhirina kama kina Bajuri na wengine. Na adila ni nyingi sana, tuko nazo dalili nyingi sana, lakini mtu kuja katika idhaa tena mtu ambaye kwamba kwa upande wao labda huko watu wanamuitakidi ni mwanachuoni mkubwa, akaja kusema maneno kama haya ambayo kwamba hayana vichwa wala miguu, kwa sababu ukisema watu hawa ni makafiri, manake Ashaira sisi ambao kwamba wingi tusema Qur'ani makhluq tutakuwa makafiri, Ibadhia, Mu'tazila, kadha wa kadha. Na usiseme tu kwamba hawa makafiri, kuna ahkami za kufri, yani makafiri manake ni murtaduna au sio muslimina. Kwa hivyo kuna hukumu ambazo kwamba zaambata hii kauli yako. Miongoni mwa kauli kama hizo, mathalan ikiwa huyu asema Qur'an ni makhluq, ameoa kwa mtu ambaye kwamba asema Qur'an si makhluq, manake ukisema ni makafiri, manake hawa ndoa yao haiko, hawa inabidi watenganishwe. Lakini kuna masala ya mirathi, wakifa hawa vipi watarithiana?
Yani kuna kadhaya nyingi, kadhaya huyu akifa yafaa atazikwa katika makaburi ya Uislamu, ikiwa ni mtu asema Qur'ani makhluq, ama hatozikwa katika makaburi ya Uislamu, ataswaliwa ama hatoswaliwa. Na lilasafi shadidi hao watu hata wale yani ashindwa kufahamu akili zao zikoje. Huyu Abdul Qadir Al-Ahdali ambao kwamba nasikia ndugu yake huyu nani, Bwana Nurdin Kishki. Kuna kipindi huyu bwana Nurdin Kishki alienda kwa Samahatul Mufti Al-Khalili, Ahmadul Khalili, ambao kwamba taban ni allama kabir, yani bila munazi, allama mufassir, imam, mutakallim kadha wa kadha. Wallahi mimi nampenda sana na haquhu fawqa rasi. Kuna kipindi huyu Kishki alienda kwa Samahatul Allama Ahmad Al-Khalili hafidhahu Allah ta'ala wa mata'ana bihi wa nafa'a bihi al-ibada wal bilad. Basi akaketi pale akakaribishwa, si ilikuwa lunch si nini, siku nyingi kidogo, akawa anamsifia huyu mzee wetu kadha wa kadha wa kadha. Sasa ndugu yangu, huku mwasema wasema Qur'ani ni makhluq ni kafiri. Kwa hivyo ulienda kumtembelea kafiri na zile sifa ulizokuwa unamsifia, au ni kwa sababu ulikuwa umekaribishwa lunch, ama kwa sababu kilikuwa kibiriani pale cha Kiomani kikoredi, ukaona sasa hapa sina namna, lazima wasemaje ule msemo taghyiru shakli li ajli al-akli, lazima tubadilishe mkao kwa sababu tufanye nini, tule. Ukaona hiki biriani hiki chahitaji kusifiwa, alafu mkitoka kule makafiri, mkiwa kule mmekaribishwa biriani, wazee hawa kadha wa kadha kadha. Acheni masala ya kinafiki bwana. Mtu kama una msimamo wako, kuwa na msimamo wako tu huo huo, lakini kadhaya za kuwa vinyonga. Na nishawaeleza watu siku nyingi kuhusu huyu bwana Abdul Qadir Ahdali kwamba huyu ni wahabi mkubwa huyu, angaa yeye yani ni mtu ambaye kwamba ni mtu wa siasa. Vipi? Yani hutaka kula huku na huku toka sana. Sasa hujaribu kujifanya kwamba yani hayupo huku wala huku, lakini shekhe, wala taarifannahum fi lahni alqawli, huyu ni mwahabi tu, hana lolote, na fatawa zake ni fatawa za kiwahabia na ni mujassim kadha wa kadha. Hakuna, usidanganye watu, usidanganye watu kwamba huko huku wala kule, la, huyu ni mujassim, huyu ni mwahabi, ni kama kina Kishki, ni kama kina Mafuta, ni kama mawahabi wengine, yani hakuna tofauti na mawahabi wengine. Na kuna klipu moja wallahi nilipata ya bwana mmoja katika ikhwani zetu ahlul haqi wal istiqama, kama sikosei to Muhammad Sawafi, kitu kama hicho. Ni klipu ambayo kwamba nimeipenda sana. Kuna maelezo mazuri sana kuhusiana na masala haya, na alikuwa akijibu hii fatwa ya Abdul Qadir Al-Ahdali. Nitapenda hapa niwawekee klipu ya ndugu yetu huyu muweze kuisikiliza tafsiri ambazo kwamba alizozitoa, angaa taban yako baadhi ya maneno, mathalan kusema kwamba Ahlus Sunnah wal Jamaa Ashaira wasema ile i'tiqadi al-kalamu nafsi. Hii al-kalamu nafsi taban wako ulama ambao kwamba hata kwetu katika Ashaira wako ambao kwamba waliosema al-kalamu nafsi na wako ambao kwamba walioipinga. Na mimi binafsi naunga rai ya watu ambao kwamba waliopinga masala ya al-kalamu nafsi kwa sababu ni masala ambayo kwamba hayana dalili za kutegemea. Tusikilize klipu ya ndugu yetu hii na insha Allahu taala tutapata faida nyingi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tizama.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana iftah lana futuhal arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila alhaqi wa ila siratil mustaqim. Ndugu zangu Waislamu, imetufikia klipu alizungumza ndani yake Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Klipu hii imedhamini kukufurishwa baadhi ya Waislamu.
Kudai Shekhe Abdul-Qadir Al-Ahdal kwamba baadhi ya Waislamu wana bidaa za kukufurisha, na kwa maana hiyo akaharamisha kusali nyuma yao. Klipu hii imetufikia na kuombwa kutoa jawabu ndani yake, na mimi napenda tumsikilize Shekhe Abdul-Qadir Al-Ahdal mwenyewe katika sehemu alizungumza hayo, kisha tusikilize jawabu yetu biidhnillahi taala.
Sasa unasema mubtadi' kama bid'a yake bid'a wa kufri, mfano anatukana sahaba, hii ni bid'a. Ilikuwa hakuna watu wametangulia hao wa Shia, ni bid'a huyo, lakini ni bid'a kufria, hao tusali nyuma yao.
Ndiyo.
Na mtu akwambia Qur'anu makhluq, sio maneno wa Allah, tusali nyuma yake, maana bid'a yao bid'a kufria. Ama kama
Taban, ndugu zangu Waislamu, tumemsikia akisema kwamba wale Waislamu ambao wanawatuhumu hawa ndugu zetu kwamba wanawatukana masahaba, kwa tuhuma ya kuwatukana masahaba haifai kusali nyuma yao. Pia wale wenye kusema kwamba Qur'an ni makhluq na si maneno ya Allah haifai kusali nyuma yao. Taban, ndugu zangu Waislamu, tunafahamu sote kwamba sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya tunatuhumiwa na ndugu zetu hawa wa Kiwahabi, ndugu zetu wa Kisalafi, kwa tuhuma zote mbili hizi. Tuhuma ya kwanza ni tuhuma ya kutukana masahaba, ingawa halipo katika jamii zetu, huwezi kumsikia baadhi yoyote yule akimtukana sahaba yoyote yule, si mwanachuoni katika wanavyuoni wa madhehebu ya Kiibadhi wala si maibadhi wa kawaida. Ndimi zao zimetakasika na kumtukana sahaba yoyote yule. Na kama zipo ni rai za wanavyuoni walizoandika wenyewe binafsi huko kabla, na wameziandika kiuadilifu kwa mujibu wa yalivyodhihiri kwao, na hukumu zao ni hukumu za kisheria, si matusi ya kumtukana sahaba yoyote yule, kwa sababu katika madhehebu yetu haifai kumtukana Muislamu. Sibabu lmuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu ni ufasiki na kumpiga vita ni ukafiri. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya masahaba tutaizungumzia siku zijazo biidhnillahi taala. Hapa nataka kuzungumzia hii maudhui ya pili ya kuitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe, na kwa madai ya shekhe kwamba mwenye kusema Qur'ani ni kiumbe na si maneno ya Allah. Taban, hakuna Muislamu anayepinga kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Hakuna Muislamu mwenye kudai na kusema kwamba Qur'ani si maneno ya Allah, hakuna kabisa, wala hakuna khilafu katika hilo aslan. Sote tunaitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, na yoyote yule ambaye atapinga kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah, basi huyo itamshukia hukumu ya ushirikina, atakuwa si Muislamu aslan. Kwa maana hiyo sote tunaitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, hili halina khilafu ndani yake. Khilafu iliyopo, je, hii Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe? Tukizungumzia kiumbe, ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia kila ambacho kina mwanzo wa kuanza na kila ambacho kimepatishwa na Muumba na kila ambacho kinawezwa na Muumba na kila ambacho kina uwezekano wa kuwa na mwisho wa kumalizika. Hewa ni kiumbe, Lugha hizi ambazo tunazungumza, ikiwa ni lugha ya Kiarabu, ikiwa ni lugha ya Kiswahili, ikiwa ni lugha ya Kiingereza, na iwe lugha itakayokuwa, pia ni kiumbe. Rangi ni kiumbe, maji tunayokunywa ni kiumbe, na kila kitu ambacho tunakiona mbele ya macho yetu katika ulimwengu huu basi ni kiumbe katika viumbe vya Allah mtukufu. Tukizungumzia kiumbe, haikusudiwi kile chenye uhai tu, la, hata vile ambavyo havina uhai pia ni viumbe. Mawe ni kiumbe, hewa tunayovuta ni kiumbe, mwangaza huu ni kiumbe, sauti ni kiumbe. Sawa, wala hakuna khilafu katika hayo. Hasa khilafu ipo katika Qur'ani. Na penda hapa kuambia Waislamu kwamba Waislamu wote wanaitakidi kwamba hii Qur'ani tunayoisoma ni kiumbe. Hata ndugu zetu wa Ahli Sunna wal Jamaa ambao ndio majority ya Waislamu, ndio Waislamu wengi duniani wanaofuata madhehebu ya Ash'ari, madhehebu ya Maturidi, wanaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Ndio watu ambao wametoka nje ya itikadi hii sahihi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa mujibu wa malazimisho ya kujulikana kiumbe kiakili pia, basi ni hawa ndugu zetu wa Kiwahabi, ndugu zetu wa Kisalafi. Na ni masikitiko makubwa kumwona Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali kuathirika na fatwa zao. Na kusema kwangu kwamba Ahli Sunna wal Jamaa al-Ashaira ambao ni majority hususan katika Afrika Mashariki, wao ndio majority, wao ndio wanaofuata madhehebu ya Imam Shafi'i, basi ni kwa ushahidi, si kwamba anajisemea tu. Na hapa napenda kuleta maandiko yao kidogo ili tuone sote ndugu zangu Waislamu. Taban haya yapo katika kitabu kinaitwa Tuhfatul Muridi ala Jawharati Tauhidi cha Imamu Al-Baijuri. Nimeleta mbele yenu ili tuyaone sote hapa. Ameandika na kusema, waqad ikhtalafa ahlul milali wal madhahibi fi ma'na kalamihi ta'ala, na kwa hakika wametofautiana watu wanaohusika na mila za dini na madhehebu katika maana ya maneno yake Allah mtukufu. Faqala ahlu sunna, basi ahlu sunna wamesema, sifatun azaliyatun qaimatun bidhatihi ta'ala, maneno yake Allah mtukufu ni sifa ya azali iliyosimama kwa dhati yake Allah mtukufu. Laisat biharfin, maneno hayo si herufi, wala sautin, wala si sauti, munazzahatun anit taqaddumi wat taakhuri, yametakasika na kuchelewa au kutangulia, wal i'rabi wal bina, pia yametakasika na kupata irabu au mjengeko wa kiherufi. Kwa maana hiyo hapa inazungumzwa sifa ya kidhati ya Allah mtukufu, haizungumziwi Qur'ani tunayoisoma, kwa sababu Qur'ani hii iliyoteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni herufi na ni sauti na ina kutangulia na kuchelewa, na pia ina irabu na majengo ya maneno. Sawa. Hii sifa yeye huyu mwanachuoni ameita al-kalam, wanao wenyewe wanaita al-kalamu nafsi, maneno ya kinafsi, na uhakika wake ni kumsifu Allah mtukufu kwamba yeye ni mutakallim, ni msemaji, kama tunavyomsifu Allah mtukufu kwamba yeye ni muumbaji.
Au tunavyomsifu Allah mtukufu kwamba yeye ni mtoaji riziki, au tunavyomsifu Allah mtukufu kwamba yeye ni mhuishaji au mfishaji. Zote hizi ni sifa za kumsifu Allah mtukufu, kujulisha athari ya vitendo vyake Allah mtukufu. Kwa maana athari ya uzungumzaji wake ni haya maneno aliyoyateremsha kwa mitume yake, kama ilivyokuwa athari ya uumbaji wake ni viumbe, isipokuwa uumbaji ni kwa jumla, yaani kinashikwa kila kiumbe ndani yake. Ama usemaji ni kwa kitu mahsusi, maneno, kama ilivyokuwa utoaji riziki ni mahsusi katika riziki peke yake, na riziki ni kiumbe. Na uhuishaji ni kwa uhai aliyoumba kwa waja wake, ingawa na yeye Allah mtukufu anasifika kwa sifa ya uhai wa kidhati ambao si kiumbe, lakini pia ameumba uhai kwa waja wake, uhai uliokuwa ni kiumbe. Sawa, imefahamika vizuri kabisa. Kwa maana hiyo, Imamu al-Baijuri alipokuwa anazungumzia sifa, anakusudia anavyosifika Allah mtukufu kwamba yeye ni mutakallim, ni msemaji. Sifa yake ni usemaji, hazungumzii athari ya sifa hii. Ndo akasema wa'lam, natambua, elewa, fahamu, anna kalama Allahi, ya kwamba maneno ya Allah yutlaqu ala alkalami nafsi, maneno ya Allah yanazungumzwa kiistilahi kukusudiwa maneno ya kinafsi, alqadimi, ya tangu, bimaana, kwa maana annahu sifatun qaimatun bidhatihi ta'ala, kwamba ni sifa iliyosimama kwa dhati yake Allah mtukufu. Wa ala alkalami lafdhi, na vile vile kalamullahi inazungumzwa na kukusudiwa maneno ya kimatamko, maneno ya kusemwa, maneno ya kusikiwa, maneno ya kuandikwa. Bimaana, kwa maana annahu khalaqahu, kwamba yeye Allah mtukufu ameyaumba. Walaysa li ahadin fi asli tarkibihi kasbun, hakuna yote katika asli ya mpangiko wake maneno hayo ya kilafdhi aliyoyaumba Allah mtukufu chumo lolote lile. Inakusudiwa Qur'ani. Kwa maana hiyo hata ndugu zetu Ahli Sunna al-Ashaira ambao ndio majority katika Afrika Mashariki, pia itikadi ya Qur'ani ni kiumbe ipo katika itikadi yao. Sawa, imefahamika vizuri kabisa. Sisi upande wetu Ahli al-Haq wal Istiqama al-Ibadiyya tunaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe, kama tunavyoitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Kwa kwake maneno ya Allah hakupingani na uhakika wa kuumbwa kwake. Na ndugu zetu hawa wa kisalafi akiwemo huyu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, kwa sababu fatwa hii ni fatwa yao na yeye amekuja akainakili katika jamii, tumetofautiana nao kuhusiana na hii Qur'an tukufu. Wao wanaitakidi kwamba hii ni sifa ya Allah mtukufu. Pale aliposema kwamba wenye kusema kwamba Qur'an ni kiumbe si maneno ya Allah, makusudio yake yeye kwamba wanasema kwamba Qur'ani ni kiumbe si sifa ya Allah. Sawa, ndio makusudio yake. Kwa hivyo tofauti yetu sisi na wao kwamba wao wanaitakidi kwamba hii Qur'ani ni sifa ya Allah mtukufu, na sisi tunavyosema hapana, hii sio sifa ya Allah mtukufu, bali hii Qur'ani ni athari ya kusifika Allah mtukufu kwamba yeye ni msemaji, ni athari ya sifa kitendo ya Allah mtukufu kwamba yeye ni mutakallim, ni msemaji. Imefahamika vizuri kabisa. Na dalili hizo kwamba Qur'an za kujulisha kwamba Qur'an ni kiumbe zipo nyingi sana kwenye Qur'ani tukufu. Kwanza Qur'ani imepangika, ina mwanzo na mwisho. Mwanzo wake inaanza surati Al-Fatiha Na mwisho wake inamalizia surati Nas. Ina jumla ya sura 114. Na kila chenye mwanzo na mwisho na kupangika ni kiumbe. Sawa? Ina mpango wa sura ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 114 zitatimia. Zote hizi ni mpangiko, zimepangika, ina mwanzo na mwisho. Kwa maana hiyo ni kiumbe. Vile vile ibara zake, aya zake ni ibara za maneno. Kila ibara haiwezi kufanyika isipokuwa kwa kutegemea maneno. Kila neno linategemea neno jingine ili kutengeneza ibara. Na hii peke yake ni dalili kwamba ni kiumbe. Na kila neno limepangika kwa herufi, na kila herufi inahitaji herufi nyingine ili kutengeneza neno. Na kila herufi inahitaji irabu yake, ikiwa ni fatha au kasra au dhamma, ili utamkaji wake utoke sahihi. Kwa maana zote hizi ni dalili za wazi kabisa kwamba Qur'ani ni kiumbe. Sawa? Vile vile Qur'ani Allah mtukufu ameijalia kwa lugha ya Kiarabu, inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyan, hakika sisi tumeijalia hii Qur'ani kuwa ya Kiarabu. Na bila shaka lugha ya Kiarabu ni kiumbe, na bila shaka kila ambacho kinajaliwa kwa kiumbe nacho ni kiumbe. Situje mtu akwambia kama ni kiumbe kitakufa lini? Tamwambia itakapokufa lugha ya Kiarabu basi na Qur'ani itakufa, itakuwa baada yake imekufa. Sawa? Vile vile Allah mtukufu ameisifu Qur'ani kwamba ni muhdath. Muhdath yani imetokezeshwa, ilikuwa haipo. Ina maana ina mwanzo wa kuanza. Hata wao wanakiri kwamba ina mwanzo wa kuanza, wanasema minhu badaa wa ilayhi yaudu, imeanza kutoka kwake Allah mtukufu na inarejea kwake. Na sote ni viumbe vya Allah mtukufu, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wallahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Nishani yako. Maana hiyo kukiri tu kwamba ina mwanzo na mwisho basi inatosheleza kwamba ni kiumbe. Hata kama utakataa, lakini malazimisho ya kwamba ni kiumbe unayo. Na kusema kwamba Qur'ani ni sifa ya Allah mtukufu kunapelekea katika itikadi ya al-hulul, kuitakidi kwamba sifa za Allah zinaweza kuingia katika viumbe vyake, kwa sababu Allah mtukufu ametueleza kwamba Qur'ani imo katika vifua vya waliopewa elimu, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma, bali hiyo Qur'ani ni aya zenye kubainisha zimo katika vifua vya waliopewa elimu. Kwa maana hiyo itakuwa vifua hivi ni sehemu ya kuingia sifa ya Allah mtukufu kwa itikadi yao hawa, waliyadhu billahi, itikadi pofu kabisa. Sawa, itikadi pofu. Lau kwamba ni itikadi ya kukufurishana, basi hukumu ya ukafiri kwao itakuwa iko karibu zaidi kuliko kwetu sisi. Lakini sisi ahlul haq wal istiqama al ibadhiyya hatutoi hukumu za kumkufurisha yoyote yule ikiwa katika kauli yake ametegemea taawili yoyote ile. Sawa, kwa maana hiyo ni kuwabainishia tu. Kama alivyotuambia Imam Salimi rahimahullahu ta'ala, wa nahnu la nutalibu al-ibada fawqa shahadatihim wa i'tiqada faman ata biljumlatayn qulna ikhwanuna wa bilhuquqi qumna illa idha ma naqadu al-maqala wa i'taqadu fi dinihim dalala qumna nubayyinu as-sawaba lahum wa na'taqidan dhaka min haqqihim. Na sisi hatuwataki waja zaidi ya shahada mbili kuziitakidi. Yoyote mwenye kuleta jumla mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadar rasulullah, tunasema kwamba huyo ni ndugu yetu na kwa haki za Uislamu tunasimama pamoja naye, isipokuwa wakitengua maneno na wakaitakidi katika dini yao upotevu, tutafanya kazi ya kuwabainishia wao, sio kwa kufurisha. Qumna nubayinu lahu, nubayinu sawaba lahum, tuwabainishia yaliyo haki kwao, kuwabainishia haki, na tunaliona hilo kwamba ni haki yao. Kwa maana hiyo tunambainishia ndugu yetu hapa arejee kauli yake hii, sawa, na fatwa si ya kunakili tu, kwa sababu Ukileta maudhui ya kukufurisha, kumkufurisha Muislamu, kumtoa katika mila ya Kiislamu, kwa kweli ni hatari kubwa sana, kwa sababu kuna mambo mengi sana nakamatana na jamii za Kiislamu. Kuna ndoa, kuna mambo ya mirathi, kuna mambo ya haki za kuzikana, zote zinavunjika. Sio kuswali tu nyuma yake, hapana. Hata walioana, ikiwa mmoja anasema itikadi yake na itikadi kwamba Qur'ani ni kiumbe, mwingine huyo katika madhehebu yake huyu Sheikh Al-Ahdal, itakuwa ndoa na haipo, inavunjika. Sawa? Kwa sababu hivyo kukaa na kafiri katika ndoa. Vile vile katika itokezea kifo, haifai kuzikana wala kurithiana baina yao. Kunavunja haki zote hizo, si kusali tu, ni hatari. Na lau kwamba hukumu ya nchi ipo katika mikono yao hawa, huyu Sheikh Abdul Qadir Haidali kwa fatwa yake hii, ina maana kashawahukumu Waislamu wenye kuitakidi kwamba Qur'an ni kiumbe kwamba ni murtadina, wametoka nje ya Uislamu, wanapitishiwa hukumu ya ridda, wanauliwa. Ni hatari, si neno tu la kusema. Si masala ya sala tu, kuna mengi nyuma yake. Sawa. Na ndio hatari ya ukhawariji huo, kwamba makhawariji kazi yao kubwa inakuwa ni kuwafanyia uadui Waislamu waliotofautiana na wao katika madhehebu, kwa kuua nafsi zao, kuwafanyia uadui katika nafsi zao kwa kuwahukumu hukumu za kishirikina, waliyadhu billah. Taban wao wanatutuhumu sisi kwa ukhawariji, lakini fatwa zao ziko wazi kwamba wao ndio wenye kusifika na sifa za ukhawariji. Sawa. Sasa sisi kauli yetu, Qur'ani ni kiumbe na ni maneno ya Allah mtukufu, na si sifa ya Allah mtukufu, bali ni athari ya kusifika Allah mtukufu kwamba yeye ni msemaji. Sawa. Vile vile katika dalili za kwamba Qur'ani ni kiumbe, tumeeleza kwamba imetokezeshwa na Allah mtukufu. Allah mtukufu amesifu hivyo kwenye kitabu chake, ma yaatihim min dhikrin min arrahmani muhdathin wama yaatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin. Mara mbili katika Qur'ani imekuja aya hii, inasifiwa Qur'ani kwamba ni muhdath, imetokezeshwa, ilikuwa haipo. Sawa. Vile vile Allah mtukufu ametuelezea kwamba Qur'ani anaiweza, wala inshi'na lanadhhabanna billadhi auhaina ilaika, alau kwamba tungalitaka basi tungaliondosha hii Qur'an tulioifunua kwako wewe Muhammad. Na bila shaka kila chenye kupitiwa na uwezo wa Allah mtukufu hicho ni kiumbe. Sawa. Vile vile Allah mtukufu ametueleza kwamba Qur'ani ameiteremsha, inna anzalnahu fi lailatul qadr, akasema tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa cheo. Sawa. Na kile chenye kuteremshwa na Allah mtukufu ni kiumbe bila shaka yote ile. Vile vile ametuelezea kwamba Qur'an ameibarikia Allah mtukufu, ameibarikia, wa hadha dhikru mubarakun, na huu ni ukumbusho, Qur'an ni ukumbusho uliobarikiwa. Sawa. Na Qur'an ni kitu kisichokuwa Allah mtukufu, ni kitu kisichokuwa muumbaji. Na Allah mtukufu ametueleza kwamba ameumba kila kitu, ameumba kila kitu, wa khalaqa kulla shay'in, na yeye ndo muumbaji wa kila kitu. Qulillahu khaliqu kulli shay'in, sema Allah mtukufu ndio muumbaji wa kila kitu. Wengine husema kwamba kama ni hivyo basi na yeye Allah mtukufu ni kitu, itakuwa amejiumba nafsi yake. Tunawaambia rejeeni vizuri maneno tuliotolea ushahidi kwamba yeye ndio mtendaji. Kwa maana hiyo kitendo chake cha uumbaji kimeingia katika vitendwaji vyake alivyovitenda visivyokuwa yeye, na yeye ndio muumbaji, yeye ndio muumbaji. Kwa maana hiyo vilivyobakia vyote ameviumba yeye Allah mtukufu. Na ndio itikadi yetu sisi, hatuna itikadi ya utatu wala unne wala utano wala usita, ni muumbaji na viumbe vyake tu basi, hakuna chingine. Kila kisichokuwa Muumba ni kiumbe. Wala hatuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu kama anavyoitakidi Ahlu Sunna. La, bali tunamsifu Allah mtukufu kwa kuelezea ukamilifu wake wa kidhati na sio kuelezea vitu visivyokuwa dhati yake. Sawa. Wengine husema kwamba Qur'ani ni elimu ya Allah mtukufu. Sasa vipi tutasema kwamba elimu ya Allah mtukufu ni kiumbe? Na jawabu yake, Qur'ani ni elimu ya Allah mtukufu aliyoiumba kwa waja wake, sio elimu ya Allah mtukufu ya kusifika katika dhati yake. Kutokana hapo Qur'an ameifundisha. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, ameifundisha Qur'ani kwa sababu ni elimu ya kufundishwa waja. Kama alivyokuwa Allah mtukufu anasifika kwa sifa ya uhai wa kidhati, na vile vile amewaumbia waja uhai, basi vile vile Allah mtukufu anasifika kwa elimu ya kidhati na amewaumbia waja elimu. Kwa maana hii Qur'ani ni elimu aliyowaumbia Allah mtukufu waja wake. Sawa? Na kunasibishwa kwa Allah mtukufu ni nisbatu tashrifi, ni unasibisho wa cheo chake hii elimu. Sawa? Na wengine husema kwamba katika Qur'ani kuna majina ya Allah mtukufu. Yamo majina ya Allah mtukufu kwenye Qur'ani. Hasa majina ya Allah mtukufu ye ni viumbe pia. Sawa? Kwanza tunawaambia hoja kusema kwamba katika Qur'ani kuna majina ya Allah mtukufu, na kwa maana hiyo haiwezekani ikawa kiumbe kwa sababu kuna majina ya Allah mtukufu ndani yake. Au hoja iliyopita kabla kwamba Qur'ani ni elimu ya Allah mtukufu, kwa maana hiyo haiwezekani elimu ya Allah mtukufu ikawa kiumbe. Hizi hoja mbili ambazo wao huzileta ni shubha kiuhakika. Tunawaambia kama hiyo ndio illa, basi vile vile katika sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna yake ni elimu ya Allah mtukufu pia. Hey. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, basi na sunna pia si kiumbe. Sawa. Na vitabu vilivyoandikwa katika dini pia, maneno yaandikwa na wanavyuoni ni elimu ya Allah mtukufu, alifundisha waja wake. Hey. Ilikuwa illa ndio hiyo. Na vile vile illa majina, ilikuwa majina ya Allah mtukufu ndio inafanya maneno yasiwe kiumbe, basi na sunna ya mtume wetu sallam itakuwa si kiumbe vile vile. Na hutuba za Ijumaa pia itakuwa si viumbe. Na vitabu vya wanavyuoni vyote itakuwa si viumbe, kwa sababu vina majina ya Allah mtukufu ndani yake. Sawa. Juu ya kwamba tunawaambia kwamba majina ya Allah mtukufu ni maneno. Maneno haya ameyaumba Allah mtukufu. Na majina ya Allah mtukufu pia ni viumbe, ndio. Hakuna shaka katika hilo. Hakuna neno lolote lile la herufi ya kutamkwa isipokuwa neno hilo ni kiumbe. Kwa sababu nini wadhifa wa neno? Unapozungumza neno ni kiwakilishi cha kujulisha maana iliyokusudiwa. Kwa maana hiyo ni chombo cha kujulisha kusudio. Kwa maana hiyo majina ya Allah mtukufu, yale majina yenyewe, kila jina ni kiumbe. Ama mkusudiwa wa lile jina yeye ndio kiumbe. Ukisema Allah, lafdhi ya neno Allah, lile neno lenyewe ni kiumbe. Ama mkusudiwa wa lile neno yeye si kiumbe, ni muumbaji Allah mtukufu. Sawa? Imefahamika vizuri. Ukisema al-Khaliq, muumbaji, neno lenyewe ni kiumbe, ama mkusudiwa wa lile neno huyo si kiumbe. Popote litakapokuwa, ikiwa kwenye Qur'ani au nje ya Qur'ani ni sawa sawa. Hakuna tofauti katika hilo. Sawa. Na kusema kwamba maneno ya Allah, majina ya Allah mtukufu pia ni maneno aliyoyaumba Allah mtukufu kujulisha dhati yake Allah mtukufu, hakusababishi kusema kwamba sifa za Allah mtukufu zimeumbwa. La.
Allah mtukufu hajaumba sifa zake, na sisi tumeeleza hapa kwamba hatuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa yeye Allah mtukufu, bali itikadi yetu kwamba Allah mtukufu ni mkamilifu wa kidhati, na tunapomsifu tunamsifu kuelezea ukamilifu wake wa kidhati na sio kuthibitisha vitu visivyokuwa dhati yake. Nafikiri mfahamika vizuri kabisa. Kwa hivyo hii fatwa ya huyu shekhe tunawaambia Waislamu kwamba ni fatwa batila, wala si fatwa ya kuijenga jamii, na kwamba Waislamu kiujumla wanaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Sawa, Qur'ani tunayosoma hii na kuihifadhi na kuwasomesha watoto wetu, Qur'ani ya lugha ya Kiarabu hii ambayo tulionayo sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhi tunaitakidi kwamba ni kiumbe. Pia ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa al-Ashaira wanaitakidi hivyo kwamba Qur'ani hii ni kiumbe. Sawa. Na katika wanavyuoni wetu Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhia wapo wengi sana pia wenye kuitakidi kwamba al-kalamu nafsi, kwamba Allah mtukufu anasifika kwa sifa ya al-kalamu nafsi, na sifa hii si kiumbe, haiwezekani kwa kiumbe. Sawa, nayo ndio sio Qur'ani hii tunaisoma mbali. Sawa, ni ishtiraki lafdhi tu basi katika kusema. Sawa, ni istilahi, kusudi lake ni takallum, kwamba Allah mtukufu anasifika kwa sifa ya takallum, ya usemaji. Baadhi wanavyuoni wameiita sifa hii alkalamu nafsi. Sawa. Pia hapa napenda nitoe tanbihi moja muhimu sana kwa kuelezea asli ya suala hili la Qur'ani. Je, ni kiumbe au si kiumbe? Dalili za kwamba Qur'ani ni kiumbe ziko wazi kabisa kiakili na kuna akili. Wao walikuwa wote wanaitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu wao, na wanaitakidi kwamba Allah mtukufu anasifika kwa sifa ya maneno. Sawa. Jahmia, Jahm bin Safwan akasema yeye kwamba ikiwa Allah mtukufu anasifika kwa sifa ya maneno, na tunakubaliana sote kwamba hii Qur'ani ni sifa ya Allah mtukufu kwa sababu ni maneno yake Allah mtukufu, basi itakuwa sifa zake zimeumbwa, kwa sababu dalili za kuumbwa Qur'ani ziko wazi kabisa kwa kila mwenye kutaka haki kwa uadilifu. Dalili za kuumbwa Qur'ani ziko wazi kabisa. Kwa maana ikithibiti kwamba Qur'ani ni sifa Allah mtukufu, itathibiti pia kwamba sifa hii imeumbwa na Allah mtukufu. Na ikithibiti kwamba sifa ya Allah mtukufu hii imeumbwa, basi pia sifa zilizobakia itakuwa ameziumba Allah mtukufu, itakuwa Allah mtukufu amejiumbia sifa zake. Neno la nani hilo? Jahm bin Safwan. Nalo neno la kufuru kiuhakika, kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni viumbe amejiumbia Allah mtukufu ili ajipambe nazo ni kufuru, wala hakuna shaka katika hilo. Sawa. Kwa hivyo umma mzima ukaingia katika kupiga vita kauli ya Jahm bin Safwan. Sasa badala wao kunakishi suala kwamba sifa haiwezekani kawa kiumbe, wakaingia katika kunakishi suala Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe. Na mimi nimefuatilia muda mrefu sana, muda mrefu sana, nimesoma vitabu vingi katika suala hili kutafuta dalili ya kutegemea, dalili ya kutegemea, sio fulani kasema, dalili Ya yakini ya kusema kwamba Qur'ani si kiumbe, sijaiona, hakuna. Na kama ipo mimi naiomba, kama ninavyotoa hapa hii clip ya video, basi atoke mmoja katika wao alete dalili ya yakini hasa ya kwamba Qur'ani si kiumbe. Wao huja na hoja, tunataka andiko safi la kusema kwamba Qur'ani ni kiumbe, ikiwa ni aya ya Qur'ani au sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafundisha kwamba Qur'ani ni kiumbe. Taban, lazimisho hili ni lazimisho hewa, lazimisho halina msingi wa kutegemea aslan, wala ni lazimisho la kutoka nje ya uadilifu wa kutafuta haki, ni lazimisho la mkaidi baada ya kufikiwa neno la haki, kwa sababu kinachotafutwa ni dalili ya kuthibitisha Qur'an ni kiumbe na sio nasi ya kusema Qur'an ni kiumbe. Ikiwa unalazimisha kwamba kila kiumbe kipate nasi ya kujulisha kwamba ni kiumbe, basi kuna vitu vingi sana hatuna nasi sisi ya kusema kwamba ni viumbe. Kwa mfano roho, kuna nasi yoyote kwenye Qur'ani, kuna aya yoyote kwenye Qur'ani inatuambia kwamba Allah mtukufu kaiumba roho? Je, imethibiti katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam neno lake kwamba Allah mtukufu kaiumba roho? Hakuna. Na ikiwa maneno wao wanasema haiwezekani akawa kiumbe kwa sababu yamesemwa na Allah mtukufu, basi vile vile na roho imepulizwa na Allah mtukufu, wanafakhna fihi min ruhina, wanafakhtu fihi min ruhi, basi siwe kiumbe. Hey. Au kwa sababu ya kupulizwa kusema tukupulizwa, hapana. Na ukisema hapana, katika kupulizwa Allah mtukufu kampeleka malaika ndo anapuliza, basi ikiwa imefaa kitendo cha malaika kuegemezwa kwa Allah mtukufu, basi vile vile na Qur'ani amemtuma Allah mtukufu malaika kuisema na kuifikisha. Hey. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirina bilisanin arabiyyin mubin. Na aya nyingi tu zinathibitisha. Kwa maana hiyo kila ambalo litalazimika katika roho linalazimika katika Qur'ani. Sawa? Na Allah mtukufu kwenye kitabu chake katuambia kwamba Qur'ani imehifadhiwa katika Lauhi Mahfudh. Lauhi Mahfudh ni kiumbe, na kilichohifadhiwa ndani ya kiumbe nacho ni kiumbe bila shaka yote ile. Vile vile Allah mtukufu kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, na bila shaka Qur'ani iko baina ya mbingu na ardhi, ni moja katika viumbe vyake Allah mtukufu. Sawa, mefahamika vizuri kabisa. Kwa hivyo neno la haki haliachwi kwa fatwa za kibabe, fatwa za kibabe zilizotolewa na huyu Shekhe Abdul Qadir Al-Ahdal. Yeye ndiye mwenye kuchukua dhamana, kwa sababu yeye katoa fatwa moja kwa moja, hata kuinasibisha na msemaji wake hakuna. Kwa maana yeye ndio anabeba jukumu lote la fatwa yake hii. Na mimi ningalipenda mwenye kuongoza kipindi akija tena Shekhe Abdul Qadir Al-Ahdal amuulize kuhusiana masala ya mirathi na masala ya kuzikana na masala ya ndoa katika suala hili la Qur'ani, tuone atasema nini.
Amuulize, je, hao wenye kusema Qur'ani ni kiumbe inafaa kubakia nao katika ndoa na kuzikana nao katika makaburi pamoja? Na je, kama pana hukumu ya Kiislamu kwa mujibu wa madhehebu ya Abdul Qadir, je, hukumu yao itakuwa nini? Aone jinsi gani atakavyoanza kupaparika. Hey, ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa kuwa macho, kufahamu vizuri dini yetu. Nafikiri kwa haya machache tunamwomba Allah mtukufu taufiki yake. Hadha billahi tawfiki. Ndugu yenu hapa Muhammad Hafidh Sawafi, haki kwa dalili, na hii ni Faidika na Mawaidha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.